Familia ya EFM, viongozi wote walioko hapa tukiongozwa na watendaji wetu wa serikali, baba yetu Mwamposa, wakuu wetu wa taasisi akiwepo ndugu yetu Majdi. Lakini kipekee naomba kutambua uwepo wa waheshimiwa wabunge wote tukiongozwa na kaka yetu Nape Nnauye na ndugu waombolezaji wenzangu, habarini za mchana. Ni vigumu sana kuwa fundi kwenye tukio gumu na zito kama hili, ambapo kila mmoja ana namna anavyomfahamu ndugu yetu Ssebo na kila mmoja ana namna ambavyo aliguswa maisha yake na Ssebo. Lakini kwa niaba ya Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, anatoa pole nyingi sana kwa familia, mke na mtoto, lakini familia ya EFM ambayo imepoteza mtumishi wao mahiri, lakini kwa ujumla tasnia yote ya habari ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa namna ambavyo tumepoteza kiungo mahiri na muhimu aliyeweza kutuunganisha wote kwa pamoja. Mheshimiwa Rais ametupatia rambirambi zetu, rambirambi za familia, lakini pia zitafika kupitia kwa katibu wetu mkuu ndugu yetu Gerson Msigwa. Mambo mawili ya mwisho. Moja, Ssebo ndio mtu pekee aliyenifanya mimi nikaamini Majizzo anampenda Lulu. Na bahati mbaya Lulu ametoka, lakini Majizzo yupo. Baada ya Lulu kuwa amepata matatizo, wa kwanza kunitafuta alikuwa ni Ssebo. Ananiambia Majizzo hali yake ni mbaya, hangaika Lulu atoke, vinginevyo nampoteza Majizzo. Sasa mimi nikawa nahisi Majizzo anaigiza. Ssebo akaniambia hivi ninavyoongea yuko hapo ofisini kwako mkoani. Nikamuuliza hajafika. Akasema toka nje utaona gari imepaki na Majizzo yuko ndani ya gari. Kweli baada ya kukaa na Majizzo, na nafikiri tulichukua kama siku kama 3-4 hivi, na baada ya kubaini ya kwamba ana upendo wa kweli, kwa mara ya kwanza mimi nilienda gerezani kwenda kumwona Lulu kwa sababu tu ya upendo aliokuwa nao Majizzo kwa Lulu. Na Mungu alivyosaidia Lulu akatoka, Majizzo akamleta Lulu moja kwa moja nyumbani Masaki. Na alipofika nikamwambia Lulu, Majizzo ameonyesha upendo wa dhati na wa dhahiri, nenda kaolewe na Majizzo. Sasa Ssebo ametangulia, ambaye ndio alitufanya wengine tupiganie penzi la Majizzo na Lulu. Na mimi sina uhakika kwamba kama amebaki mtu mwingine aliyekuwa anajua, na bahati nzuri Majizzo amesema, lakini kwa kweli imebaki, nitakaa nao kuangalia ule upendo wa mwanzo waliokuwa wananishurutisha kwenda gerezani kama bado upo, ili kuhakikisha ndoa hii inaendelea kuimara kwa kumwenzi ndugu yetu Ssebo. Jambo la mwisho, mahubiri yamefundishwa, lakini nilikuwa nauliza pale RG ni nini? Nikaambiwa kwa sababu RG wenyewe akitokea hivi unakuwa na maswali, hii RG ni nini? Niwaambie tu RG na washikaji wa Ssebo, Yesu yuko njiani anakuja. Tutafute ufalme wa Mungu mapema ili wakati wetu utakapofika na sisi tuwe tumejiandaa kwenda mbinguni. Baada ya kusema hayo, Mungu awabariki na awatakia kila la heri.